Majina yangu ni Mjala Mwaluma ambayo ni secretary wa Mwasima Mbuva Welfare Association na mimi ni mkaaji wa hapa Singira Majengo. Tunaelewa kwamba hivi majuzi tarehe 23 kuna uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na Jaji Aboto wa mahakama ya Voi. Kulingana na ile review tulikuwa tumerudi kotini kule Voi, lakini kile ambacho kilikuwa kinatusikitisha ni kwamba kuna mambo fulani ya msingi sana katika ule uamuzi. Tulikuwa tumeomba mahakama ya Voi kulingana na ushahidi ambao tulikuwa nao yaweze kuzingatiwa. Ground number one ni kwamba mambo ya ownership kati ya Taita Sisal, shamba la mkonge la Mwatate, iko na tabu, na hilo ndio jambo nataka kuambia viongozi wetu wa Taita Taveta, kwa sababu tulikuweko wakati koti ilikuwa inaendelea, wakati wa Madam Justice Madheka, kabla ya jaji aliyoko sasa kufika mahakama hii ya Voi ya ELC. Kulikuwa na mazungumzo ya kule kotini na nilikuweko na tulikuwa na ushahidi mwingi kwamba ndugu zetu wa Taita Sisal walikubali kulikuwa na makosa ya kwamba hizo titles za Taita Sisal Estate zilikuwa issued 1927. From 1927 kulikuwa na change of hands kutoka Taita Taveta Sisal Estate, Taita Concession Limited, mpaka ikaja kuingia Taita Sisal Estate na sahihi the current management. Ni kwamba zile titles ziliwahi kuwa charged kwa Standard Chartered Bank. The way vile zilitoka kule ati leo bado zinasemekana ni genuine, hiyo njia bado iko na giza. Na sisi tungetaka kuomba viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa wizara, ni kwamba hatujaridhika, kwa sababu ukweli ni kwamba tunaelewa mashamba yote yaliyo na lease yako mikononi mwa National Land Commission, na pia tunaelewa mambo ya historical land injustice bado iko mkoa wa Pwani, bado iko Taita Taveta. Mashamba yote makubwa ya makonge yako na mambo mengi ambayo inafaa kuchunguzwa na iangaliwe uhalali wa vile walipata mashamba. Mwenye shamba alikubali, lakini tunashangaa koti hii ya leo haikuweza kuzingatia mambo ya ownership, haikuangalia mambo ya ownership. Hata ukiangalia judgment ambayo ilitolewa, kuna mambo mengi. National Assembly walikubali kwamba bunge lilikuja Taita Taveta na wakasikiza kilio cha wananchi na wakasema shamba hilo lirudishiwe community. Sasa leo tunaambiwa ati sisi ni kupewa, tunapewa ati 250 acres tupewe maplots at the same same Taita Sisal Estate ambayo ilitupatia plot 250 acres. Nataka kuambia viongozi wote wa Taita Taveta, wabunge, MCA, County Assembly jue the same same company ya Taita Sisal ambayo ilisema imetupatia 240 and 50 acres bado walirudi kotini kwa sababu ile kesi ya kwanza ya 207 na 1998 ambayo ilikuwa ni ya trespass ililetwa na Taita Sisal bado haikukuwa imeamuliwa, na iko Juni mwezi huu unaokuja, iko Mombasa. Kwa hivyo bado mambo ya trespass yanaendelea Taita Sisal Estate. Na kama walikuwa wamejua wamepeana maplot Singira Majengo kwa njia ya haki, kwa nini wasingetoa ile kesi iko Mombasa? Bado kesi iko na wakili wetu wamesaviwa ma documents na tumeambiwa mwezi wa Juni bado inaendelea. So kile kitu ambacho tunataka kuambia wananchi wa Taita Taveta, kama tunataka kutreat ugonjwa wa mashamba Taita Taveta, tusiangalie ati mtu mweupe kwa sababu ameajiri watu, kwa sababu anasaidia community. Tuangalie pia mwananchi wa Taita Taveta ako na haki ya kuishi pale amekaa. Hii ni ardhi ya jamii, na ile kitu tunaelewa, wakoloni walichukua hili shamba na kuliwapatia wazungu wenzao bila kuconsult jamii ya Taita Taveta. Na mimi nataka kuambia serikali yetu hivi ya kwamba uhalali wa Taita Sisal by documents bado ni giza, na kama kuna mtu ambaye ako na muscles za kisheria ambaye anaweza kutusaidia kuangalia hizi title vizuri za Taita Sisal Estate, bado anaweza kusaidia community, kwa sababu kuna mambo mengi, ile change of hand bado iko na shida. So sisi bado tuko kotini, though uamuzi ule ulitolewa na Justice Aboto haujatufurahisha kwa sababu umekuwa umeegemea upande mmoja. Sisi hatukuomba maplots, sisi tuliomba kutendewa haki, na hatuna vita na Taita Sisal Estate, hatuna vita na mzungu. Sisi tunasema kama ni kuendelea na maendeleo yake aendelee, lakini shamba lirudishwe kwa community. Then akitaka kulizi upya I mean, alizi upya by consent ya Wataita na Wataveta. Lakini lile jambo ambalo mimi nalihurumia kwa viongozi wetu, kaunti hii tumepewa kila kitu, tumepewa mambo ya ugatuzi yako hapa, mambo ya wizara, mambo ya elimu, mambo ya mashamba, mambo ya misitu.
Lakini viongozi wote wamenyamaza, hakuna mtu anaangalia wananchi wakiumia. Sasa hii ambayo iko Mombasa, ambayo ni ya Singira Majengo, je, ikiamuliwa kama sisi hatutaifuatilia, si hiyo itakuwa ni eviction? Sasa mimi nauliza watu wa Taita Taveta, mko na watu mahali ya kupeleka watu wa Singila na Majengo? Kwa sababu ni kweli mleta surveyor mkapima, ni kweli na tukafurahi. Lakini pamoja na hivyo niulize swali. Hii kesi iko Mombasa ni ya trespass na ni ile kesi ya zamani. Na sisi ile kitu tunaangalia uhalali. Kama alipata shamba kwa njia halali tujue. Na ndio maana tunaomba serikali ya county na County Assembly ya Taita Taveta, wao wako na kitengo cha lands, waangalie hata hiyo mambo ya kuuzwa kwa 3000 ambayo inauzwa na hawa ndugu zetu ambao wanajiita Mvono Housing Project. Hatuna shida yoyote na mambo ya maendeleo ya kujenga city na mambo yale mengine, lakini tuangalie kama kuna subdivision ilifanywa kwa hiyo 3000 acres. Si tunauliza 3000 acres zafanywa subdivision ziuziwe community wakati hata lease inaisha? Because ukihesabu kutoka 2027, 1927 mpaka leo, hiyo ni kama miaka 2 imebaki. So wewe utauziwa plot ambayo imebaki 2 years iishe. Na serikali na sheria inasema lease kisha shamba linarudi kwa national government kupitia National Land Commission. Ndio sasa watu wafanye mpangilio, aidha mtu aombe upya ama wengine watakaoendeleza ule mradi katika ile shamba. So shamba la Taita Sisal in short sio la Taita Sisal Estate, ni shamba la community, tena ni shamba la serikali ambayo serikali imelease. So hakuna njia yoyote mtu anaweza sema mtu wa binafsi anakata shamba anauzia wenyeji at 270,000 per plot and yet hiyo ownership bado iko na maswali. Na ndio maana tumekimbia Court of Appeal, tuko Mombasa kule Malindi, tunangoja tupewe tarehe ya kusikizwa. Ombi letu tunasihi viongozi wa serikali na viongozi wa kisiasa, msiweke siasa kwa mambo ya mashamba kama hamwezi kusaidia wananchi. At the end of the day watu wakilose, wana lose, hamtawapatia mahali watakaa, watu wataishia barabarani. Tuliona juzi Msambweni vile watu walifanyiwa. So sisi tuna encourage watu wa Taita Taveta, viongozi county assembly na wabunge. Hatuoni wabunge wakiongea, hatuoni maseneta akiongea, hatuoni viongozi wengine governor akiongea. Tunataka raundi hii waongee kuhusu shamba la Mwatate. Tumekataa mambo ya ownership, lazima iangaliwe vizuri, watu wa wizara waiangalie vizuri, maana hii tukilipoteza shamba la Mwatate tumelipoteza forever. Na pengine labda sasa vile koti inaamua mwenye shamba amue kuliuzia mtu mwingine, likitoka kwa mikono yake limetoka kwa watu wa Taita Taveta, mtaenda kulipata namna gani? So tunaomba National Land Commission iingilie hili shamba vizuri sana, iangalie mambo ya historical injustices zile zilifanyika na bunge la kitaifa, na tunamwomba Spika Wetangula, tunamwomba Shollei atusaidie, kwa sababu issue ya Mwatate ilikuwa kwa bunge la kitaifa. Kila mtu anajua bunge la 2011 na wakapitisha resolution. Kulikuwa na waziri wa lands Bwana Jacob Kaimenyi, kukatokea other documents, ikasemekana ati oh, hii ingine hakupitisha, hii ingine ndio ilipitishwa. Those are issues ambazo zinafaa kuangaliwa, ambazo zimelemaza juhudi ya serikali ya watu wa Taita kupata haki zao. Kwa hivyo mimi ninasihi serikali ya Taita Taveta watusaidie bila kuwa bias, kwa sababu tunaona viongozi wanaegemea upande mmoja, viongozi wa serikali wanaangalia upande mmoja. Kutuita masquatter, ni nani squatter? Mtaita kuzaliwa kae juu ya hewa? Watu wanakuwa kwa mashamba yao, na ndio maana unaona viongozi wote Kenya mzima, mwananchi akilia viongozi wote wanakuja hapo. Lakini Taita Taveta tunaona mwananchi akilia anaachwa alie kama mtoto yatima. Sisi tunaomba msaada, serikali itusaidie, viongozi wa mashirika yote ya kiserikali watusaidie kuona ya kwamba justice imefanyika Mwatate, watu wamepewa haki yao, maana tuko na ushahidi wa kutosha na tuna ukweli wa kutosha. Hatutabadilishwa na koti. Koti haiwezi kufanya iwe ni kama mahali sasa pa kufanya mchezo kwamba watu wanaenda kulilia haki, mambo inapinduliwa. Sisi hatukuomba plot. So uamuzi ambao umetolewa na Jaji Aboto wa mahakama ya Voi, mimi ama sisi kwa ujumla hatuungi mkono, na ndio maana tulikimbia Court of Appeal na bado tuko na njia zingine za kutafuta haki. Kila nitasii viongozi wetu, miradi yoyote itafanywa ya kujenga city hatujakataa, lakini yote ifate sheria na tujue uhalali wa mambo ya ownership ya shamba la Mwatate Sisal Estate. Tuko mbele na bado tunafuatilia, na hivi karibuni ukweli utajulikana. Ombi letu kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni president wetu wa Jamhuri ya Kenya, Ombi ambalo tunamuomba ni kwamba katika mkoa wa Pwani kuna matatizo mengi ya mashamba, na ikiwa mheshimiwa wetu Rais William Ruto unataka kura za watu wa Coast, sana sana ni issue ya mashamba, mambo ya historical injustices zile zilifanywa na ukoloni, wazungu waliopita, na zile ziliendelezwa na serikali zilizopita. Tunaamini na tuko na imani na wewe Mheshimiwa Rais ya kwamba utatatua matatizo ya ardhi mkoa wa Pwani. Si ati ni serikali itoe pesa inunue mashamba kutoka kwa wazungu. Wazungu waliyapata bure bila wananchi kupeana kwa hiari. Na hivyo hivyo inatakikana hayo mashamba, Mheshimiwa Rais, yarudishiwe community, ndio hawa mabwenyenye kama wanataka kulizi walizi kutoka kwa community kwa hiari kama wananchi wanataka. Mheshimiwa Rais, ukitufanyia hiyo, hizi kura za Kilifi, kura za Taita Taveta, kura za Mombasa, kura za Kwale zitamiminika kwa chondo kimoja ambacho kitakuwa 2027. Mheshimiwa Rais, tutakurudisha kwa kura za mpigo Taita Taveta na Kwale na Mombasa, kwa sababu umeaddress issue ya mashamba na historical injustices. Tunaomba uchunguzi ufanywe kwa mashamba yote makubwa bila kusaza ni mtu wa aina gani. Haya mashamba yote Mheshimiwa Rais yalipatikana na yakanyakuliwa na wananchi wanalia. Kwa hivyo tunaomba serikali yako ya Kenya Kwanza ambayo tunaiunga mkono isaidie matatizo ya watu wa Kwale, matatizo ya watu wa Taita Taveta na ikiwemo Mwatate. Na tunaamini hivi karibuni huenda utakuja. Na ukija Taita Taveta Mwatate, tunaomba shamba la Mwatate ulirudishe kwa mikono ya Wataita. Wacha yeye alizi upya kutokana na maombi ya Wataita vile watamkubali. Lakini sisi tunaomba mkono wako Rais uweke juu ya kilio chetu. Sisi ni wananchi wa kawaida, sisi ni walalahoi, wenye nguvu ndio wanatukanyaga na koti zinatumiwa vibaya. Yule mwenye pesa ndio anasikika kotini. Na hii system tunaomba hata Chief Justice atusaidie. Judiciary, watu wamekosa imani na judiciary Kenya mzima, na sijui judiciary itarekebishwa namna gani. Haiwezekani kesi za mashamba zinakaa more than 50 years. Age ya mtu tangu azaliwa anafika 50 years, ati kesi bado haijamuliwa. Hii ya Mwatate Sisal imekaa zaidi ya 35 years na sasa bado iko kotini Mombasa. Jamani, kusema ukweli, Mheshimiwa Rais, ombi letu kama community, tunakusii watu wa Taita Taveta, tunakusii kama watu wa Pwani, ili upate kura za watu wa Pwani. Mheshimiwa Rais, angalia historical injustice iliyofanyika kwa mashamba ya Taita Taveta, Kwale, Kilifi na Mombasa. Ukirudishia watu wa Taita Taveta mashamba yao yale ambayo ilinyakuliwa, basi sisi Mheshimiwa Rais, serikali hii haitaenda na mtu mwingine, wewe ndio utarudi 2027. Tunaomba kwa heshima kubwa kama community tusaidie vita vya Mwatate, vita vya Taveta, vita vya Pwani na Pwani yote, Kwale na Kilifi, ili sote tuwe na imani ya kwamba raundi hii tumepata kiongozi mnyenyekevu, na vile tunakujua Mheshimiwa Rais utatusaidia na watu wako watapata haki.